Ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Katoro Islamic Seminary Media. Leo tuko darasani, tunakuwa darasani baada ya kuwa tumepitia video yetu ya igizo la Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ambayo imeigizwa na wanafunzi wa Katoro Islamic Seminary. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, ninakuomba usubscribe, ulike, ubonyeze alama ya kengele, lakini pia ucomment katika video yetu hii kwa ajili ya kuwa unapata mambo mbalimbali ambayo tunatengeneza katika sehemu hii ya Katoro Islamic Seminary. Leo tutakuwa tunafanya kazi ya uchambuzi wa fasihi. Tutakuwa tunafanya uhakiki wa kazi ya fasihi kwa upande wa tamthilia na kazi yetu itakuwa ni ya Ngoswe kama nilivyotangulia kusema, Ngoswe Penzi Kitabu cha Uzembe, ambayo tutakuwa tunaichambua kwa kadri msanii alivyoiandika, lakini pia tukirejea katika mchezo ambao umeigizwa na vijana wa Katoro Islamic Seminary. Kwa hiyo ni kwamba mtazamaji, kama utakuwa haujapata fursa ya kupitia igizo hilo, basi uweze kulichukua ulipitie. Baada ya hapo ndio uje urejee katika uchambuzi huu ili tuweze kwenda sambamba na kile ambacho tutakuwa tunakizungumza leo. Tukiwa tunaendelea na somo letu sasa na igizo letu kama hilo hapo unavyoliona, la Ngoswe Penzi Kitabu cha Uzembe. Jina la kitabu ni hilo na mtunzi ni Edwin Semzaba, ambayo imechapwa na Dar es Salaam University Publishers mwaka 1988. Tukianza kabisa katika sehemu ya utangulizi ni kwamba msanii wa Ngoswe Penzi Kitabu cha Uzembe anaonesha katika tamthilia yake kwamba suala zima la maendeleo katika jamii zetu zote ziwazo linakwenda sambamba na kujulikana kwa idadi ya watu katika maeneo husika. Ina maana serikali ili iweze kuwapelekea watu huduma muhimu za kijamii lazima kwanza itambue ndani ya jamii hiyo wanaishi watu wangapi, ili waweze kutuletea, iwe ni huduma ya maji, huduma ya hospitali, masuala ya shule na mengineyo, barabara, lazima itambulike kwamba sehemu hiyo ina watu wangapi. Msanii anaonyesha kwamba matatizo mengi ambayo tunayapata katika jamii zetu ina maana ni kutokana na serikali kutojua sasa idadi ya watu halisi ambao wanaishi katika mazingira hayo, na pale inapotokea kwamba serikali imeamua kuleta zoezi zima la kuhesabu watu, basi unakuta sisi kama wananchi tunakuwa ni vikwazo. Tunakuwa ni vikwazo pengine labda kutokana na imani tulizokuwa nazo, tutakuwa ni vikwazo labda kutokana na namna kutokana na dini tulizokuwa nazo, tamaduni tulizokuwa nazo, ujinga tu, basi tunajikuta tunakwamisha zoezi lenyewe hilo, mbali na kwamba ni muhimu sana katika maendeleo yetu. Sasa nikwambie ndugu mtazamaji kwamba tunapokuwa tunafanya kazi ya uchambuzi wa kazi ya fasihi, tunakuwa tunaangalia pande kuu mbili za fasihi ambayo ni fani na maudhui. Na katika kipindi cha leo basi tutaangalia upande mmoja ambao ni maudhui kama tutakuwa tumeweza kumaliza, lakini toleo litakalofuata basi itakuwa ni kwa ajili ya kuangalia upande wa fani. Na sasa ni nini maana ya maudhui? Maudhui tunasema kwamba ni jumla ya mawazo ambayo msanii anakuwa nayo katika kazi yake ambayo yanakwenda sambamba na mtazamo pamoja na msimamo ambao anakuwa nao. Sasa sehemu hii ya maudhui pia ina vipengele sita ambavyo ndivyo tutakavyokuwa tunaviangalia kama vimo ndani ya kazi ya msanii. Vipengele hivyo ni kama unavyoviona hapo kwenye skrini yako. Kuna dhamira, kuna ujumbe, migogoro, falsafa, mtazamo pamoja na msimamo. Tukianza na kipengele cha dhamira, kuna dhamira kuu na dhamira ndogo. Kwa upande wa dhamira kuu kwenye kitabu chetu tunaona kwamba msanii amezungumzia suala zima la athari za kuchanganya mapenzi na kazi. Msanii katika sehemu hii anaonesha kwamba kisa mhesabu watu ambaye ni Ngoswe ambaye alikwenda anakwenda katika kijiji cha Ngengemkeni Mito Mingi kwa ajili ya kuhesabu watu, lakini akifika kule anasahau majukumu yake na badala yake anajiingiza katika mapenzi na mtoto wa balozi. Jambo hili linampelekea yeye kuharibu kazi ya serikali kwa sababu Ngengemkeni Mito Mingi kwa kutumia kigezo hicho aliweza kuchoma kazi ya za takwimu.
Tafadhali.
Na ukijaribu kunisogelea ujue ndo kifo chako.
Ni uzembe mzee kuharibu takwimu.
Kama mimi ni mzembe, Imekuwaje wewe mwenye kisomo kusahau kazi yako na kumbeba binti yangu? Hao watu wanaruka wahesabu sasa.
Unaweza ukajiuliza swali kwamba je, Ngoswe hana haki ya kupenda? Jibu ambalo utalipata kwa wepesi, kwa sababu yeye ni binadamu na kwa sababu yeye ni kijana ambaye amefikia ndio umri wake huo, tunasema kwamba kwa kweli Ngoswe haki ya kupenda anayo, isipokuwa tunakuta katika mapenzi yake kuna matatizo makuu mawili. Tatizo la kwanza ni kwamba Ngoswe alikiuka maadili ya kazi. Yeyote ambaye amepewa majukumu anatakiwa kufuata maadili ya kazi. Hakuna kazi isiyokuwa na maadili. Tukizungumzia kwa mfano sisi kama walimu tuna maadili, tunasema kwamba ile code of conduct, maadili ambayo yanatuongoza katika utendaji kazi. Kwa kada yote ile ya kazi lazima kuwepo na kanuni na taratibu. Lakini jambo la pili tunasema kwamba alikiuka mila na desturi za jamii husika. Tunasema amekiuka mila na desturi za jamii husika kwa sababu jamii yoyote ile ndani ya Afrika na hata ulimwenguni kote wana namna ambavyo wanapeleka swala zima la kuoana. Lazima mtu atambulike kama mchumba, lazima mtu atambulike nyumbani, awaone wazazi, watoe maelekezo ni yapi ambayo yatakiwa yafuatwe mpaka wanakuja kukamilisha zoezi hilo. Na ndio jambo kubwa ambalo hata Mitomingi alikuwa akilalamikia mpaka kule mwishoni mwa mchezo kama tutakavyokuja kuona. Lakini tukiendelea mbele tunaona kwamba kuchanganya kazi na mapenzi haikutokea tu kwa Ngoswe peke yake, lakini pia imetokea hata kwa Mitomingi. Tunapokuwa tunazungumzia mapenzi ni ile hali ya mtu kujawa na shauku ya jambo katika moyo wake na akalipatia nafasi kubwa sana katika matendo yake ya kila siku. Mfano tukimwangalia Mitomingi, yeye alimpenda sana binti yake, na kutokana na namna alivyokuwa akimpenda, mapenzi yake yalizidi hata mapenzi juu ya taifa. Jambo hilo likapelekea yeye kumlinda mwanaye na kuharibu kazi ya takwimu, jambo ambalo tunasema kwamba limeleta uzembe mkubwa sana katika utendaji kama tunavyoona katika video hiyo.
Sio nini sasa?
Ni za serikali.
Serikali ndio imekutuma unibie mwanangu? Kijana, nitazichoma na tena nitazichoma, hakuna maneno.
Lakini jambo lingine ambalo tunaliangalia ni kwamba mapenzi ya wanakijiji. Wanakijiji walielekeza sana mapenzi yao juu ya pombe, kiasi kwamba hata majukumu yao ya msingi walikuwa wanashindwa kuyakamilisha kwa sababu ya kuamkia vilabuni, kama vile tunavyomuona Chapuka na Ngemke Mitomingi alipofika kwake akakuta hayupo.
Niseme hata wewe hujui shughuli ya kuhesabu watu inaanza leo?
Kwa kweli hata mimi sijui.
Jamani, jamani. Yote hii ni shauri ya pombe.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kwa kweli mapenzi yamekuwa ndo kitovu cha uzembe sana katika utendaji kazi, na ndivyo ilivyokuwa hata katika jamii zetu. Ni jambo la kawaida kukuta watu kwa mfano wanapenda sana labda masuala kama ya mpira, anapenda sana shughuli kama vile ya michezo kama vile bao, anapenda sana masuala ya karata, kucheza draft. Basi mtu anaweza akaacha shughuli zake za msingi aenda kwa ajili ya kuangalia mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia kwamba mapenzi, tukaangalia labda ulevi, tukaangalia labda mapenzi ya familia kama Mitomingi, au tukaangalia mapenzi ya mtu na mtu kama alivyokuwa nani Ngoswe pamoja na Mazoea, tusisahau kwamba kuna mapenzi ya namna nyingine ambao watu wanapenda vitu na vitu hivyo vinaweza kuwapelekea pia wakawa wavivu, wakatelekeza mambo ya msingi katika maisha. Na mtu mwingine kuamua hata kutumia pesa, unatumia pesa nyumbani hamna kitu, lakini uende kuangalia mpira, uende kucheza bao, uende kubeti na mambo kama hayo, jambo ambalo kimsingi linakuwa si busara. Pia msanii kwamba amejadili dhamira ndogo ndogo na zimo kede kede. Tutaanza na dhamira ya kwanza ambayo ni ukosefu wa elimu. Na katika swala la ukosefu wa elimu tunasema kwamba elimu ni ujuzi wenye kuambatana na utendaji. Na pale ambapo mtu anakuwa ameelimika, tunakuwa tunamtarajia kwamba matendo yake yatakuwa ni tofauti na mtu ambaye hajaenda shule, na itakapotokea kinyume chake, basi tunasema kwamba huyo hajaelimika, au tunasema kwamba elimu aliyoipata haijamkomboa. Sasa katika kitabu cha Ngoswe Penzi, Kitovu cha Uzembe, tunaona kwamba matatizo makubwa sana yanayowakumba watu katika kijiji hicho ni kutokana na kutokuwa na elimu. Watu wamekuwa ni wajinga kiasi kwamba mtu hawezi kujua umri wake, hajui kusoma wala kuandika, na wengine ni watu ambao wamepewa madaraka makubwa sana katika jamii kama alivyokuwa Mzee Jimbi, kutojua miaka yake.
Na kwa Ngemkeni Mitomingi kushinda kusoma kitambulisho cha Ngoswe, hapa tunamuona Jimbi alivyoshindwa kujua umri wake.
Nimezaliwa Majimaji. Ndio kusema una miaka 60? Mimi mbona wanifanya mdogo? Fanya 65. Naandika 60. Haya, ongeza hata mitatu. Haya, umri wako si wangu.
Na hapa chini tunaona namna Mitomingi alivyoshindwa kusoma kitambulisho cha Ngoswe mpaka pale aliposhawishiwa kwamba kina picha. Sasa alipoambiwa kwamba kuna picha ndo akaweza kukivuta na kuweza kukiangalia, na kweli akakiri kwamba ndo Asifisa mwenyewe ambaye anazungumza naye kwa muda huo.
Na hiki ni kitambulisho changu mzee.
Acha tu mwanangu, acha tu.
Kitazame, kina picha yangu pia.
Ni wewe hasa kijana.
Tuzungumzie athari ambayo tunaipata kutokana na ukosefu wa elimu. Kuna swala moja ambalo ni nyeti na ni muhimu sana kwa taifa, swala la uchaguzi. Kulingana na haki za binadamu, kumchagua kiongozi unayemtaka ni siri yako. Una haki na unatakiwa upewe mazingira yenye kuwezesha wewe kumchagua mtu ambaye unampenda kwa siri. Lakini hiyo haki ambayo ni ya msingi sana, watu wamejikuta wanaiuza kwa sababu hawezi kusoma na hawezi kujua majina yale kwamba huyu ndio nayetaka unaye kumchagua, lakini bado hawezi akaandika yeye mwenyewe. Kwa namna hiyo anajikuta analazimika kumuita rafiki yake aje kumfanyia uchaguzi, jambo ambalo kimsingi unakuwa umeuza kura yako pasi na wewe kufanyaje, pasi na kujua. Huyu unayemwamini inawezekana mapenzi yake ni chama kingine na ambacho inawezekana tija katika taifa, lakini yeye kwa sababu anapenda chama fulani akaenda akachukua kura yako akamwekea mtu mwingine, na ukajikuta umepoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo chonde chonde hapa msanii anaonyesha kwamba elimu ina nafasi kubwa sana, na sisi tunatakiwa tujiendeleze. Kama ni watu wazima hatujasoma, tuende katika vituo vya elimu ya watu wazima, lakini pia watoto wetu tuhakikishe kwamba wanakwenda shule kwa ajili ya kuondoa ujinga. Dhamira nyingine ndogo, msanii amezungumzia hali ngumu ya maisha. Tunazungumzia hali ya mtu kutokuwa na uwezo wa kujikimu mahitaji muhimu ya kibinadamu. Kupatikana kwa chakula, kupatikana kwa mavazi, kupatikana kwa makazi mazuri, malazi, kupatikana kwa huduma nyingine kama vile matibabu na mambo kama hayo. Sasa msanii ameonyesha kwamba ndani ya kitabu hiki watu wana tujichunge sana na matumizi ya wakati uliopita hapa, ndugu wanafunzi na wewe unayenitazama, tunapokuwa tunazungumzia kazi za msanii inatakiwa tuwe tunatumia wakati uliopo. Sasa msanii anaonyesha kwamba watu katika kijiji cha Ngemkeni Mitomingi ni maskini kiasi kwamba unakuta wanashindwa kupata chakula cha kutosha au wanaishi katika majumba ambayo hayana hadhi. Hili linathibitishwa kupitia kwa Ngoswe baada ya kuwa amepita pale, amefika pale kwa Ngemkeni Mitomingi,
Unaona kibanda kile pale kinabujabuja, nimejitahidi kukizibaziba hivyo hivyo.
anakaribishwa kwenye kibanda. Sio anakaribishwa kwenye nyumba, amekaribishwa kwenye kibanda. Lakini kibanda chenyewe msanii anatuambia kwamba kinavuja na hivyo amejaribu kukizibaziba. Na lugha ya kuzibaziba inamaanisha kwamba hatuna hakika kama hakivuji tena, na kwa mantiki hiyo basi utakuta ile nyaraka alizokuja nazo Ngoswe ambazo ni za msingi sana za taifa inawezekana zikaharibika kutokana labda na kunyesha mvua, ikitokea mvua imenyesha siku hiyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaonyesha tulivyokuwa na hali ngumu za kimaisha. Ukisogea mbele unaangalia namna msanii anavyoonyesha kwamba hata chakula nyumbani kilikuwa hakitoshi.
Tena kajiheshimu huko leo mchezo wenyewe kidogo, kazi yako ya vibanga mzee.
Nimekula naye kidogo ili asiwe na wasiwasi na kuona haya.
Wanapakua chakula na kumpelekea mgeni pamoja na Mitomingi, lakini Mitomingi analazimika kumwachia mgeni aendelee na kula ili asione aibu, alafu yeye anakuja huku nyuma kula na wake zake. Tutambue kwamba ndivyo tulivyokuwa Waafrika walikuwa wengi, ndivyo zilivyokuwa familia zilivyokuwa nyingi za Kitanzania. Watu hawana uhakika wa kupata milo mitatu iliyo kamili kwa siku, kwa maana kupata chai nzuri, kupata chakula ya mchana na kupata chakula ya usiku. Hapa msanii anaonyesha kwamba hili ni tatizo ambalo sisi kama Watanzania tunatakiwa tujizatiti, tusimame kidete kwa ajili ya kupambana na umaskini, kwa ajili ya kupambana na hizi hali ngumu, na hatuna namna nyingine pasina kutumia njia ya ujamaa. Msanii kwenye kitabu hiki ameonyesha ujamaa kwa namna gani? Siku hizi nguvu ya mtu mmoja mmoja inaonekana kukwama, na kama inakwama ina maana watu sasa hivi tunashauriwa kutengeneza makundi. Makundi Ya ujasiriamali ili uweze kupata labda tuseme mkopo, kufanya kazi yenye kuonekana. Watu tuwe na makundi, tutengeneze makundi, tuache ubinafsi, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tunaweza kufanyaje tukakwamuana na kutokana na hii hali ya ugumu wa maisha. Lakini msanii anazungumzia suala la ndoa za mitara. Ndoa za mitara ni ile hali ya mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hili linakuwa ni tatizo katika jamii zetu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaona kwamba kuoa ni mitindo tu. Mtu anaweza kumchukua mwanamke huyu, akaoa mwanamke yule, akaoa mwanamke yule, akawalimbikiza nyumbani, lakini uwezo wa kuwakimu anakuwa hana. Kwa hiyo msanii anaonyesha kwamba ni tatizo, na ni tatizo ambalo linaonekana vizuri sana katika kitabu cha Ngoswe, kwa sababu wanaume waliokuwa wengi, kwa mfano ukimwangalia Ngemkeni Mito Mingi alikuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo tunasema kwamba ndoa za mitara na mchango wa kuleta ukubwa wa familia ambayo mtu hawezi kuimudu. Dhamira nyingine ndogo ni mapenzi. Swala la mapenzi, japokuwa msanii huku mwanzoni kalionyesha kwamba ni swala ambalo likichanganywa na kazi linaleta madhara, lakini ni kwamba hatuwezi tukaliweka pembeni kabisa katika maisha yetu, kwa sababu jamii yote ile ambayo inajengwa pasina kuwa na mapenzi, watu wamejaa na chuki, haiwezi ikasonga mbele. Hatuwezi kupata familia yote ile ambayo inaweza ikadumu ikaishi pasina kuwa na mapenzi. Hivyo msanii ameonyesha kwamba suala la mapenzi linagawanyika katika sehemu kuu mbili, na sehemu hizo pia zinagawanyika katika sehemu kuu mbili. Tutakuwa kwanza tunaangalia mapenzi kati ya mtu na mtu, alafu kuna mapenzi kati ya mtu na nchi. Na mapenzi hayo pia yanagawanyika katika mapenzi ya ukweli, lakini pia kuna mapenzi ya uongo. Mfano, tukianza na mapenzi kati ya mtu na mtu na ya kweli, tunamwangalia kijana Ngoswe. Ngoswe tunamweka katika kundi la watu wenye mapenzi ya ukweli juu ya binti Mazoea. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kutokana na kauli ambayo anaizungumzia katika video yake hii.
Iwe hapo.
Ndiyo paka huku?
Licha ya mtoni, hata baharini.
Tukumbuke kwamba msanii ameweza kutumia neno mto ikiwa la taswira ambayo inasimama badala ya matatizo. Namna Ngoswe matatizo yake yalivyokuwa yanakuwa ndivyo na kina cha mto kilivyokuwa kinakuwa. Sasa msanii anaonyesha kwamba hapa Ngoswe yupo na Mazoea mtoni. Mazoea anamuuliza Ngoswe, umenifuata mpaka huku? Kwa maana kwamba pale msanii anachokilenga ni kwamba kumfuata Mazoea pale kunaweza kusababisha matatizo. Na jibu linalotoka kwa Ngoswe ni kwamba sio tu mtoni. Ina maana tupita mbali matatizo ambayo inawezekana yakatupata hapa kwa mimi kufuata mtoni, ila hata baharini, kwa maana sehemu ambayo ina kina kikubwa ambako kinaweza kikanipelekea mimi kuzama na nikapoteza maisha yangu. Kwa hiyo hata kama matatizo yatakuwa yanakuwa ni makubwa kiasi kwamba mimi yanaweza kunifanya nipoteze kazi yangu, yanaweza kunifanya mimi nipoteze uhai wangu, niko tayari kutembea na wewe Mazoea. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba huyu kijana anaonyesha mapenzi ya kweli. Hebu tuangalie katika video. Lakini mapenzi tukiwa tunaendelea pia tunayaona baina ya Mama Mazoea pamoja na mwanaye. Mama Mazoea ni mwanamke ambaye amesimama imara katika malezi ya binti yake. Ameonesha na kutuhakikishia kwamba alikuwa yuko tayari kufuatia nyenendo za mwanaye hatua kwa hatua. Kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, yeye alikuwa anakifuatilia, na pale hasa alipokuwa anatilia mashaka mienendo yake, alikuwa hakosi kuzungumza naye wala kumfuatilia na kumkanya. Hii tunasema kwamba ni mapenzi ya kweli baina ya mzazi na mtoto.
Hapana.
Kupeleka chakula ndio umefanya makao kabisa.
Alikuwa akiniuliza mbona baba haji.
Kwa hiyo kujibu hilo swali ndio umechukua mwaka mzima.
Kwa hiyo Mama Zoea ameweza kusimama imara, amesimama kidete kama mwanamke, kama mama nyumbani, kuhakikisha kwamba anafuatilia mienendo ya mwanaye na kuhakikisha kwamba hapotei. Sasa hapa anakuwa anatufundisha sisi kama wazazi, watoto wetu kuhakikisha kwamba tunawafuatilia kwa kila hatua mambo ambayo yanakuwa anayafanya. Leo mambo yameharibika, vijana wanajiingiza katika mahusiano, vijana wakiwa bado ni wadogo, bado wanasoma shule, wengine wanapata mimba, wanafukuzwa, lakini mengi yanakuja kusababishwa na baadhi labda wazazi kutofuatilia, na mengine wanakuwa na iga labda kutokana na utandawazi uliopo sasa hivi. Nyumbani tuna ma TV ambayo yanaonesha vitu ambavyo vinakuwa havina maadili, lakini pia ukiangalia simu kwenye Mitandao na mambo kama hayo, basi inakuwa ni mchafukoge. Sasa tunafundisha kupitia kwa Mama Mazoea kwamba watoto wetu tusiwache huru kupitiliza. Tunatakiwa tufike mahala basi tu tunafuatilia miendo zao na kuwafundisha maisha yanavyokuwa yanakwenda. Swala hili la mapenzi pia tunaweza tukaliangalia kupitia kwa Mama Inda pamoja na Mazoea. Kimsingi tunasema kwamba Mama Inda hana mapenzi ya kweli na mtoto Mazoea. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Tumemuona kuanzia mwanzoni mwa kitabu namna ambavyo anamkingia kifua mtoto Mazoea pale mama yake anapokuwa anajaribu kumkanya na mambo ambayo anamkanya katika mambo ambayo kimsingi unaona kwamba inakuwa ni kweli anajaribu kumnyoosha kwenye njia iliyokuwa sahihi, lakini Mama Inda anamkingia kifua. Sasa tunakuja kudhibitishiwa kwamba alichokuwa anakifanya hakikuwa na malengo mazuri pale ambapo anapewa majukumu sasa na mume wake. Kwa mfano katika video hii.
Sasa kama saa 1 mara tunamshana asubuhi sana. Mazoea, unasikia? Kesho asubuhi mwamke muandalie huo uji babako na wengine. Ndiyo mama, nimesikia.
Hapa inaonyesha kwamba Mama Inda yeye mapenzi yake yalikuwa si sawa, kwa sababu baada ya kuwa amepewa na kazi ambayo anaona kwamba itamnyima raha ya asubuhi na muda ule akiwa mwili bado ni mdhoofu, mtoto wa mwenzake ndiye aende akafanye kazi ile. Hili swala tunasema kwamba hapa hajafanya kweli, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba kile ambacho haupendei nafsi yako, kama umekinungunikia wewe, basi na mwenzako hautakiwi kumfanyia. Kwa hiyo tunasema kwamba alikuwa na unafiki ndani yake. Lakini hii inakuja kututhibitishia swala zima lile la ndoa za mitara ambazo mara nyingi sana zinakuwa ni changamoto katika masuala ya malezi. Kama mzazi mama wa kambo hatokuwa mkali sana kwa watoto wa mama mwingine, kwa maana akifanya zuri anamkaripia kule kuwatesa, basi atakuwa ni mwenye kutaka aharibike, kwa maana kwa namna ya kumkingia kifua kama anavyofanya Mama Inda. Kwa hiyo natakiwa tulipeleke swala hili kwa umakini sana pale ambapo unajikuta umeingia katika masuala ya ndoa za mitara. Tuna mapenzi mengine ambayo ni ya uongo kati ya Mazoea pamoja na mchumba wake. Mwanzoni kabisa tunasikia mama Mazoea wakati anamkanya mtoto wake, anamwambia kabisa kwamba unatambua kwamba tayari tumekwisha pokea mahali ya mchumba wako. Na hapa hauwezi ukasema kwamba labda Mazoea alikuwa hamtaki yule mchumba. Hapana, kwa sababu hakuna sehemu ambako tumeona analazimishwa kumpenda mchumba yule ambaye alimsaliti, isipokuwa kutoka katika kinywa chake tunasikia kabisa anakiri kwamba anaye mchumba akimwambia Ngoswe, lakini kutokana na ngonjera na nyimbo nzuri za Ngoswe anajikuta yale masuala ya mpenzi wake wa awali anayaweka chini, anaamua kumsaliti na kutoroka na Ngoswe kama anavyojionyesha katika video hii.
Niambie kama unapenda.
Mbona na mchumba?
Mchumba kitu gani? Ni wangapi waliacha wachumba na wakapata wapenzi wapya? Niambie kama wanipenda tujue la kufanya.
Sawa, nimekubali.
Kwa hiyo kupitia video hii msanii anakanya tabia ambazo akina dada wengi wanazo, tabia za kupenda kile ambacho unakiona usoni na kusahau kile ambacho kiko nyuma yako. Tunapoamua kupenda tupende kwa dhati, na ukishachukua moyo wako kumkabidhi mtu, basi yeyote mwingine atakayekuja baada ya hapo ni kumwambia hapana, na iwe ni hapana ya dhati, isiwe ni hapana ile ya kumwacha njia panda kwamba ananipenda ama hanipendi. Tuwe wa kweli, tuseme ukweli na tupende kwa ukweli. Pia msanii amezungumzia swala la ulevi. Ameonyesha kwamba ulevi ni jambo ambalo lina hasara kubwa katika jamii yetu. Mabalozi wengi katika kijiji cha Ngemkeni Mito Mingi kutokana na ulevi walikuwa wanamkia vilabuni na hawaendi kufanya kazi, mpaka kazi ya serikali walikuwa wanaipuuzia kwa sababu ya ulevi. Lakini tunamuona pia Ngoswe mwenyewe alivyoweza kuharibu kazi ya serikali kutokana na kusinzia usingizi ambao aliupata baada ya kunywa pombe ya kienyeji ambayo inaitwa mnazi. Kwa hiyo kupitia hapo tunasema kwamba kwa kweli Ulevi ni tatizo kubwa, na tukiangalia katika jamii yetu ulevi sasa hivi tuna aina nyingi sana. Kuna ulevi wa pombe, lakini kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Sasa hivi vijana wengi wameharibika, wamekuwa ni mateja kwa sababu ya kuendekeza ulevi. Kuna kule kulamba gogoro, kuna kuvuta bangi, kuna kula mirungi, kuna kokaini, vilevi mbalimbali ambavyo kimsingi vinadhoofisha miili yao na kutengeneza taifa la watu ambao hawawezi kujimudu kusimamisha uchumi wao. Sasa hili msanii anaona kwamba ni tatizo ambalo kimsingi serikali inatakiwa kusimama kidete kwa ajili ya kulikemea, na ikiwezekana basi watu waweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Lakini tukienda mbele zaidi tunaweza kuzungumzia swala zima la nafasi ya mwanamke. Mwanamke ni kiumbe muhimu sana katika jamii zetu. Mwanamke ana mambo mengi sana ambayo anayafanya yenye kuweza kuendeleza, mchango wake mkubwa sana katika kuendeleza familia, lakini pia na jamii kwa ujumla. Mbali na huu muhimu ambao unaonekana mwanamke akiufanya, bado kuna baadhi ya watu, mila, desturi, baadhi ya jamii ambazo zinamuona na kumchukulia mwanamke kama kiumbe dhaifu sana kutokana labda na maumbile yake. Na hivyo msanii ameweza kuonesha kwamba mwanamke anachukuliwa kwa namna tofauti tofauti katika jamii. Mfano, mwanamke anaonekana kama kitega uchumi. Mwanamke anaonekana kitega uchumi pale ambapo wazazi tuliokuwa wengi katika jamii tukizaa mtoto wa kike basi tunamuona kama vile ni rasilimali, kama ardhi, kitu chochote kile ambacho mtu anaweza akakiuza na akapata faida. Sasa kutokana na fikira hiyo, mahari ambayo yanahitajika na wazazi yanakuwa ni makubwa, na tunasahau kwamba mahari hayo pia inakuwa ni zawadi kwa yule ambaye anakwenda kuolewa, na badala yake tunaichukua ile mahari yote na kufanyaje na kuitumia. Na inapotokea kwamba labda vijana wamependana na mtu hawezi kukidhi mahari hayo, basi inapelekea labda wazazi kukataa kwamba huyu mtu asifanyeje, asiolewe. Wazazi wanasahau kwamba kuna athari nyingine kubwa ambayo wanakuwa wanaitengeneza katika jamii. Leo hii tuna watu wengi ambao wanazaa nje ya ndoa. Kama watu wamependana na mzazi akakataa, lazima atatafuta njia nyingine za panya za kuweza kukutana, na wakikutana ina maana madhara yake ndo kama hayo. Unajikuta pale nyumbani unalimbikiza watoto wajukuu ambao hata wewe kuwahudumia inakuwa ni shida, lakini bado umepelekea kufanya dhambi ambayo kimsingi wangeiepuka pale ambapo ungeweza kufanyia mambo kuwa mepesi. Lakini jambo lingine, tukipenda mahali makubwa tunasahau kwamba kule katika familia iliyolipa mahali, huyu mwanamke anapoolewa mle, inawezekana kwake kawa ni mzigo. Pale ambapo kwa mfano yale matarajio ya ile familia wameyakuta hayapo kwa yule mwanamke, ameshindwa kuzaa, mfano hawezi kuzalisha, utakuta muda mwingi anaishi kwa masimango. Wewe tulikulipia mahali makubwa sana, mbona unakuwa hivi? Unashindwa kuzaa mwanamke mwenyewe, ndio hivyo tumekulipia mahali na uka. Sasa mwanamke atajikuta anaishi kwa tabu kwa sababu ya ile kamba ambayo alifungwa na wazazi wake. Lakini jambo lingine, wazazi wanasahau kujua kwamba mahali inapokuwa ni ndogo inazalisha mapenzi makubwa baina yao, kwa sababu yule mwenye kuoa ataona kwamba pale amehurumiwa, amefanywa wepesi. Kwa hiyo hata mwanamke huyu anayekuenda kuonani kuolewa atakuwa anathaminiwa na watakuwa wamekosa sababu ya kumsimanga pale ambapo mambo yatakuwa yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo hapa msanii anatuonyesha kwamba kile kitendo cha kumfanya mwanamke kama kitega uchumi kwa kweli kinakuwa kinamnyima haki ya msingi. Jambo la pili, msanii amemuonesha mwanamke kama mchapakazi. Ni ukweli usiopingika kwamba wanawake wana kazi kubwa sana katika jamii zetu, kwa sababu wanafanya shughuli nyingi kuanzia nyumbani mpaka kwenye masuala ya kitaifa, kwenye uongozi, kwenye maofisi mbalimbali. Nyumbani utamkuta mwanamke yeye ni mzazi, atafanya kazi ya kuhudumia watoto, atafanya kazi ya kumhudumia mumewe kwa shughuli mbalimbali. Sasa msanii analionyesha hilo kupitia kwa Ngoswe pale ambapo anafika tu katika kijiji cha Ngemkeni Mito Mingi, anakutana na shamba kubwa zuri sana ambalo alikuwa akilima mwanamama mmoja, na kwa kweli aliliajabia na akasema kwamba kama kuna mtu anasema shamba, basi shamba ndiyo hili.
Kama kuna mtu anasema shamba, basi shamba ndiyo hii. Lo, vumbi jekundu kama ugoro wa Kibiana.
Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mwanamke yule alikuwa amefanya kazi kubwa sana, kimsingi alikuwa yuko peke yake, na hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba wanaume wamejiweka nyuma ya wanawake. Wenyewe wanakunywa pombe, mwanamke yuko shambani anataabika. Lakini mwanamke msanii ameweza kumchora kama Mshirikina mwenye kuendekeza imani potofu. Ni kweli kwamba wanawake wengi wanapenda sana masuala ya kuchawiana na swala hili linakuwa linapeleka maendeleo yetu kurudi nyuma. Vijana wengi wamekwenda mijini huko, wameweza kupata maisha mazuri, lakini anafikiria atakaporudi nyumbani akajenga nyumba yenye kuonekana nzuri ya kisasa, basi majirani hawatamwacha salama. Sasa msanii anaonyesha kwamba hili linarudisha nyuma maendeleo, kwani hata Ngoso alipokwenda kufanya uhesabuji watu, wanawake aliokwenda kuhesabu walimwekea vizingiti vikubwa sana. Kama isingekuwa ni juhudi ya Mito Mingi kuweza kuwa kiganganizi na kuwaelimisha, inawezekana wale wanawake wasingeliweza kuhesabiwa. Lakini pia wanawake hao hao wameweza kutuambia kwamba mume wao alifariki kwa ugonjwa ambao kimsingi hawakujua ni ugonjwa gani. Wenyewe wanasema kwamba alikuwa amerogwa. Laiti labda wangempeleka hospitali, yule mwanaume labda angeweza kupona. Leo hii unapokuwa unazungumzia kwenye jamii zetu vifo vya maarubino, vifo vya watu wenye ulemavu, vifo vya wazee, watu wanatolewa koromeo, si watu wenye vipara wanauliwa kwa ajili ya kupeleka viungo vyao kwa waganga wa kienyeji, eti watu wanatafuta utajiri. Kwa kweli unaona kabisa kwamba swala hili linatutesa, linawaacha watu wakiwa yatima, punguza nguvu kazi, linaleta hofu kwa watu kufanya mambo ambayo yana maana katika jamii. Kwa hiyo hatuna budi kuwaelimisha wananchi kuachana na swala hili la kuamini ushirikina. Msanii amelionyesha katika video hii.
Umemloga bure mme wangu. Amekufa akiwa na nguvu zake kabisa.
Ulikuwa ugonjwa mkali hata hospitali walishindwa?
Hapana.
Lakini tukienda mbele tunamkuta msanii pia anazungumzia mwanamke kama mzazi. Ni kweli kabisa kwamba wanawake ni wazazi. Analea mtoto akiwa mimba, kumnyonyesha, kumnawisha, kufanyaje, kumvisha mpaka unakuwa ni mtu mzima, bado mama anakuwa yuko nyuma yako akiwa anakuongoza, akiwa na hofu juu yako usiweze kuharibika katika maisha yako. Msanii amelionyesha hili kupitia kwa mwanamke Mama Zoea, ambaye kwa kweli kila hatua aliyokuwa akiipiga mwanae Mazoea, yeye alikuwa yuko nyuma yake akimtizama asije akatumbukia kwenye shimo. Shimo gani? Shimo la kuingia kwenye mikono ya watu wasiokuwa salama. Na hii ndio hofu ya wanawake waliokuwa wengi sana katika jamii zetu. Kwa kweli tuwapatie hongera sana wanawake wa Kitanzania na wanawake wote duniani kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya ulezi. Wanatulea hata sisi wanaume, ni mengi ambayo wanatufanyia ambayo sisi hatuwezi kuwafanyia kwa kweli. Kwa hiyo hatuna budi kumpatia mwanamke nafasi iliyokuwa ya heshima katika jamii zetu.
Hapana.
Kupeleka chakula ndo umefanya makao kabisa.
Alikuwa akiniuliza mbona baba haji.
Kwa hiyo kujibu hilo swali ndo umechukua mwaka mzima.
Tukiendelea mbele, msanii amemuonyesha mwanamke kama chombo cha starehe. Mwanamke anaonekana kama ni kiburudisho kwa wanaume. Msanii anaonyesha namna ambavyo jamii zetu zilivyokuwa na hii tamaduni ya mwanaume kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Swala hili kimsingi linatafsirika kwamba ni kuwafanya wanawake kama chombo cha starehe, na hata wale ambao hawajaoa leo hii utakuta leo ana mpenzi huyu, kesho ana mpenzi yule, anakwenda kwa Ana, anakwenda kwa Suza, anakwenda kwa nani, anakwenda kwa nani, basi anazunguka kwa watoto wa kike anawachezea na kuwachafua. Sasa hili kwa kweli inakuwa si jambo jema la kumfanyia mtoto wa kike. Ukiamua kuoa basi hebu oa kweli na tuache kuchezea watoto. Unakuta unamfanya hivyo, mwisho anapata mimba na mwisho wa mwisho basi unakuta mambo yake yanafanyaje, yanaharibikiwa na wewe unamtelekeza.
Kesho jogoo la kwanza, mmoja wa wake zangu awe ameshaamka kutayarishia uji mzito.
Kwani kazi inaanza saa ngapi?
Kesho asubuhi saa 1.
Lakini katika nafasi hii ya mwanamke, msanii ameweza kumuonesha kama kiumbe duni. Tunapokuwa tunazungumzia kiumbe duni, ni kule kunyimwa nafasi muhimu katika jamii, iwe ni nafasi ya maamuzi, iwe ni nafasi za kuihudumia jamii. Unakuta mwanamke anakuwa anafanyaje, anakuwa anaachwa nyuma. Kwa hiyo swala hili msanii analikemea kwa sababu linakuwa linamnyima fursa mwanamke, linakuwa linapunguza nguvu kazi ya taifa. Kwa mfano unapokuwa unaangalia katika nembo ya taifa, basi utakuta pale kwenye nembo yupo mwanamke na mwanamume. Ile inakuwa inaonyesha kwamba watu hawa wawili wana nafasi kubwa sana katika kuliendeleza taifa letu. Lakini utakuta kuna baadhi ya fursa ambazo mwanamke tunamnyima. Kwa mfano, chukulia mfano mdogo, mwanamke akiwa na taaluma ya ujenzi au mwanamke akawa na taaluma Ya ufundi seremala, mwanamke akawa na taaluma ya ufundi labda ufundi magari, ni wachache sana ambao watakuwa na imani naye kuweza kumpatia kazi hizo kuweza kuzifanya. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile imani ambayo tumekwisha jijengea. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, kazi hizi aweza akafanya, hizi za kiume, hizi ni za kike. Kwa hiyo hata katika familia unakuta mwanamke tunampatia daraja la namna hiyo. Tunaliona hilo kupitia kwa Ngemkeni Mitomingi ambaye anamlinganisha mama mzazi wa Mazoea, Mama Inda pamoja na Mazoea wote kuwa na daraja lenye kufanana.
Mazoea ndo kaenda hivi. Hivi nyie wanawake hamkuona dalili zozote juu ya hao watu wawili?
Zilikuwepo.
Kumbe zilikuwepo na hamkufanya kitu chochote.
Sasa tungefanya nini baba Mazoea?
Ah, mngefanya nini? Sema kweli nyie wanawake wote mna akili sawa. Sio Mazoea, sio mama Mazoea. Sasa ukimya wenu umewafikisha wapi?
Kwa kweli kwa namna hiyo tunakuwa tumemdunisha sana mwanamke. Lakini tukiwa tunaelekea ukingoni, mwanamke pia ameonyeshwa kama mnafiki. Ameonyeshwa mnafiki. Mnafiki tunasema kwamba ni yule ambaye mtu ambaye anadhihirisha hali ambayo si ya kweli anayoiamini. Ina maana anaamini kinyume na matendo ambayo anakuwa anayafanya. Swala hili tumeliona kupitia kwa Mama Inda. Mama Inda amejifanya anampenda sana mtoto Mazoea. Lakini mwishoni tunakuja kuona kwamba pale ambapo panakuwa panapatikana kazi, panapatikana fursa ambazo kimsingi yeye anahisi kwamba zinambugudhi, basi ndio ambazo alikuwa akimtupia Mazoea aweze kufanya, kama inavyoonekana kwenye video sehemu hii.
Sasa kama saa 1 mara tunaamshana asubuhi sana. Mazoea, unasikia? Kesho asubuhi muamke muandalie huo uji babako na wengine. Ndiyo mama, nimesikia.
Lakini mwanamke ameonekana kama mvivu. Ni katika sehemu hiyo hiyo ya Mama Inda pale ambapo anaambiwa na mumewe kwamba asubuhi mapema ukaamke uende ukatengeneze staftaha ya mgeni na mimi kabla hujaenda kazini. Anasema yeye bado ni mapema sana na anaamua kumtupia mtoto. Kwa kweli hiyo inaonyesha kwamba yeye ni mvivu na kama angekuwa ni mchapakazi, ina maana anakuwa yuko tayari kuamka muda wote kwa ajili ya kufanya shughuli za namna hiyo. Dhamira ya saba ni imani potofu. Imani potofu ni ile hali ya mtu kuamini katika mila desturi zilizopitwa na wakati. Kuna baadhi ya desturi ambazo tumekuwa tunakwenda nazo zimekuwepo toka kitambo, lakini kimsingi zinakuwa zinaleta madhara makubwa kwa jamii zetu. Zinapelekea watu kupoteza maisha kama nilivyokuwa nimeshatangulia kuzungumzia nafasi ya mwanamke kama mshirikina. Tumekuwa tunapoteza watu kama nilivyosema, watu walemavu, watu wazee, watu wenye labda macho mekundu na mambo kama hayo, wanauliwa kwa sababu ya kufikirika kwamba labda ni watu ni wachawi, lakini wengine wakiwa wanafikiri kwamba inawezekana viungo vyao vikasaidia katika kupata utajiri. Kwa hiyo hayo yanakuwa yanaleta athari, madhara makubwa sana kwa taifa letu, kutuacha watu ambao ni yatima, kupunguza nguvu kazi, kuleta hofu kama nilivyokuwa nimetangulia kusema. Msanii ameweza kulionyesha hili kupitia kwa wakina mama wajane ambao walishindwa kumtibu mume wao kwa kigezo kwamba amerogwa,
Umemloga bure mme wangu. Amekufa akiwa na nguvu zake kabisa.
Ulikuwa ugonjwa mkali hata hospitali walishindwa?
Hapana.
na wakuta wanafanyaje, wanampoteza. Laiti wangempeleka labda hospitali, inawezekana labda angepona. Lakini pia wanakataa kuhesabiwa kwa imani kwamba mwenye kuhesabu watu anakuwa ni mchawi.
Kama utatuhesabu, basi we mchawi.
Mbona sikuelewi mama?
Mtu anayehesabu watoto wa mwenzake, huyo anakuwa ni mchawi. Anahesabu watoto wa wenzake ili awaroge. Kwani we mchawi? Na hata kama sio mchawi, siwezi kukubali wahesabu watoto wangu, maana sitojua una lengo gani, zuri au baya.
Mama, mtu akuaniaye uovu haji kweupe.
Jambo hilo kama tukiliendekeza jamii nzima, ina maana eneo hilo hataweza kupata huduma muhimu za kijamii kwa sababu serikali itakuwa haijui idadi ya watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo utaona kwamba kuendekeza imani potofu kunasababisha madhara makubwa sana kwa taifa. Kuna uongozi mbaya. Ni dhamira nyingine, ni wazo lingine ambalo msanii ameweza kulijadili katika kitabu chake. Tunazungumzia kiongozi ambaye hawezi kutimiza wajibu wake, kiongozi ambaye anaweka maslahi yake mbele dhidi ya taifa, kiongozi ambaye yale matumaini ya wananchi waliokuwa nayo wakati wanamchagua anayatelekeza na kuwasaliti. Anapoingia kwenye uongozi anaamua kutumia Uongozi ule kwa ajili ya kujinufaisha, au mwingine anakuwa ni mvivu tu aweze kutimiza hayo majukumu. Kwa hiyo msanii amelizungumza hilo kama ni tatizo kubwa kupitia kwa baadhi ya viongozi kama vile Ngoswe mwenyewe ambaye ni kijana mhesabu watu, ameunguza karatasi kwa sababu ya uzembe wake tu, kiongozi mbovu ambaye anaweka maslahi yake mbele, kumpenda Mazoea, lakini pia katika unywaji wa pombe. Lakini pia tukimwangalia Mito Mingi, na yeye kaendekeza maslahi mbele, familia yake akaiweka mbele, ambaye ni mtoto wake Mazoea, na akajikuta anaharibu kazi ya serikali. Lakini tukiangalia akina balozi kama Chapuka, na wenyewe walishindwa kwenda kufanya kazi katika siku ya awali kabisa ya uhesabuji watu kwa sababu walikuwa wanamkia kwenye pombe. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao ni mzigo kwa taifa. Ni mzigo ambao watakiwa wakemewe. Wananchi ikiwezekana tutumie nguvu yetu ile ya kura kuwabadilisha watu wa namna hiyo, na muda mwingine tuombe kura za maoni zipite. Hata bungeni watu wanaweza wakapigiwa kura ya mtu ambaye ya kutokuwa na imani na kiongozi fulani, ili mradi tu kwamba viongozi ambao hawana maslahi kwetu wakaweza kuenguliwa na sisi tukaona kama tunaweza tukapata nafuu. Msanii ameonyesha hilo kupitia
Niseme hata wewe hujui shughuli ya kuhesabu watu inaanza leo?
Kwa kweli hata mimi sijui.
Ah, jamani jamani jamani. Yote hii ni shauri ya pombe.
Video hiyo. Lakini mbele tunakuja kuzungumzia sasa swala la ujumbe. Ujumbe tunasema kwamba ni yale mafunzo, maadili ambayo msanii ameyazungumza, au tuseme kwamba ni mafunzo ambayo tunapata baada ya kusoma kazi ya msanii. Kuna ujumbe mwingi ambao msanii ameweza kujadili. Kwa kwanza kuna ujumbe kwamba mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Hii ni ujumbe au hili ni funzo ambalo tunalipata kupitia kwa Ngoswe. Ngoswe ambaye alikuja kwa ajili ya kazi ya kuhesabu watu, lakini pia akaingiza na mapenzi, akapenda yote mawili kwa wakati mmoja, mwisho akakosa yote. Lakini tukiangalia pia kuna ujumbe mwingine unapatikana wa hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Mito Mingi alichoma karatasi za takwimu kwa sababu ya hasira ya inayotokana na Ngoswe kumtorosha mwanae Mazoea. Hasira hiyo ilipelekea hasara kubwa sana kwa taifa na hasara kubwa sana hata kwake mwenyewe Mito Mingi, kwa sababu watu wake wanaendelea kuishi katika matatizo kwa sababu hawapati huduma muhimu za kijamii zenye kuendana na idadi yao, kwa sababu serikali haijui idadi ya watu hao. Elimu ni ufunguo wa maisha. Msanii anatuambia kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Tunaona namna ambavyo elimu, kukosekana kwa elimu katika kijiji cha Mito Mingi kulisababisha matatizo makubwa na ulimbukeni mkubwa sana katika jamii hiyo. Tunaangalia Ngoswe, Mito Mingi mwenyewe anashindwa kujua kusoma kitambulisho cha Ngoswe, lakini tunamwangalia pia Jimbi namna alivyokuwa mjinga katika masuala ya miaka yake. Lakini pia tukiangalia hata kina mama wale wajane kule, mila potofu ambayo imepitwa na wakati ni kutokana na kukosekana kwa elimu. Kwa hiyo laiti wakipata elimu watu hawa, inawezekana wakapata mwanga, wakapata maendeleo katika maisha yao. Lakini jambo lingine ni kwamba mapenzi ni sumu. Mapenzi ni sumu katika utendaji kazi. Ikitokea mtu akaingiza mapenzi katika shughuli yoyote ile ambayo anaifanya, boss akampenda secretary na kama basi kazi hiyo lazima itafanyaje, itaharibika. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Hii inakuwa inakwenda sambamba na labda tuseme wanafunzi. Wanafunzi kazi yao mahususi ambayo wanaifanya ni kusoma. Ikitokea mwanafunzi akajiingiza kwenye mapenzi, lazima ufahamu wake wa kushika mambo kichwani utapotea, na mwisho wa mwisho anaweza kufukuzwa shule, akapata mimba na akajikuta anakosa haki yake ya msingi ya elimu, na hivyo kuja kuishi maisha ya kuhaha kwa sababu ya kutojua mambo katika ulimwengu. Pia kuna ujumbe kwamba uzembe ni adui wa maendeleo. Uzembe ni adui wa maendeleo. Ni kweli kabisa kwamba inapotokea watu wakashindwa kuchapa kazi, Hatuwezi tukapata maendeleo. Hauwezi ukajikwamua kiuchumi, hauwezi ukapata mahitaji muhimu ya kijamii kama wewe ni mtu ambaye ana dekodeko, unamkia kwenye pombe, unakwenda kwenye kupiga puru, kijana mzima, unamkia kwenye mavideo, unamkia kwenye kupiga bao, kufanyaje, kila wakati wewe ni mtu mwenye kuangalia labda mipira, basi yani hauna muda wa kwamba ni muda wa starehe ni wa kupumzika na ni muda wa kazi. Kwa hiyo kama tunataka kuendelea, tunatakiwa tuache uzembe. Kwa hiyo tuseme huo ni baadhi ya ujumbe ambao unapatikana katika kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Tukiwa tunaangalia kwenye kipengele cha migogoro, pia msanii ameweza kuzungumzia migogoro ya aina mbalimbali. Tutakuwa tunazungumzia maana ya mgogoro ni ukinzani wa mawazo baina ya pande mbili, kule kusigana kwa mawazo, huyu anafikira hii na huyu anafikira hii, kunakuwa hakuna uelewano baina yao. Sasa msanii amelionyesha hilo swala kupitia kwa Ngoswe na Mzee Jimbi, ambako tunaona kwamba Mzee Jimbi alikuwa anaita Mzee Jimbi anapambana apate umri mkubwa, alafu Ngoswe akiangalia matukio ambayo anasema kwamba ndimo alimozaliwa Mzee Jimbi, umri wake anaona kwamba labda miaka 60. Sasa huyu anasema hamna, nataka nipate zaidi ya hapo. Hapa kuna swala la mgogoro.
Nimezaliwa Majimaji. Ndio kusema una miaka 60?
Mimi mbona wanifanya mdogo? Fanya 65.
Naandika 60.
Haya, ongeza hata mitatu.
Haya, umri wako si wangu.
Kwa hiyo mgogoro kati ya Mzee Jimbi na Ngoswe tunasema kwamba chanzo ni Jimbi kudhani kwamba kapunja miaka, na suluhisho la mgogoro huo ni Ngoswe kumuongezea miaka 3, na hivyo mgogoro kwa mfanyaje kwa maisha. Tunapokwenda katika mgogoro mwingine tunakuta kati ya Mazoea na Mazoea. Chanzo cha mgogoro ni Mazoea kuwa na mazoea na wageni, hasa tuseme kuwa na mazoea na watoto wa kiume, jambo ambalo halikumfurahisha Mama Zoea, na suluhisho ilikuwa ni Mama Zoea kuwa na kumkanya aache tabia hiyo. Lakini tukienda katika mgogoro mwingine tunakuta kati ya mama wa kwanza na Mito Mingi. Hii ilitokana na mama wa kwanza kudhani kwamba kuhesabu watu ni ushirikina. Lakini tukienda katika suluhisho, ina maana Mito Mingi alifanikiwa kutoa elimu ambayo ilifaulu kumshawishi mama wa kwanza kukubali watoto wake pamoja naye mwenyewe kuhesabiwa. Tukienda mbele tunaona mgogoro kati ya Ngoswe na serikali. Mgogoro kati ya Ngoswe na serikali unapatikana katika sehemu ya bahari, ambako chanzo cha mgogoro ni Ngoswe kujihusisha na mapenzi wakati wa kazi na hivyo kupelekea takwimu kuchomwa, na suluhisho lake ilikuwa ni serikali kuahidi kwamba itaondoa vikwazo vya hesabu kwa zoezi la sensa lijalo. Hiyo inaonyeshwa katika video hiyo.
Ewe Ngoswe, karani uliyeaminiwa, hebu tuambie ni ipi sababu iliyofanya takwimu kuharibika?
Lakini tukienda kwenye mgogoro mwingine ni kati ya mji na vijiji. Hapa tunazungumzia mgogoro wa kitamaduni baina ya watu wanaokaa mjini ambao wameathirika na utandawazi pamoja na wananchi wanaopatikana katika vijiji. Swala hili la kuathirika kwa utandawazi tunaliona kupitia kwa Ngoswe ambaye alipokuja kijijini aliajabiwa sana na wanakijiji kwa kumuona amevaa mavazi makubwa mapana chini ambayo yanafanana na kengele, na hivyo wakawa wanamuita Masarawili. Hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba huo haukuwa mtindo wao wa kimavazi. Hata ilipokuwa inakuja katika masuala ya mahusiano, ina maana taratibu ambazo Ngoswe alizitumia zilikuwa ni tofauti na taratibu ambazo wanakijiji kwa tamaduni zao walikuwa wakizifuata. Tunasema kwamba mgogoro huu unadhihirishwa baina ya Ngoswe na Mito Mingi. Mito Mingi anawakilisha wanakijiji vijijini na Ngoswe anawakilisha mjini, watu wa mji. Chanzo cha mgogoro huo ni Ngoswe kutorosha mtoto Mazoea, na suluhisho ilikuwa ni Ngengemkeni Mito Mingi kuchoma karatasi za takwimu, kama inavyojionyesha katika sehemu hiyo.
Kweli ni kutoelewana. Hata mimi nasema hesabu ijayo licha ya vijijini kuhudumiwa, mijini pia budi wafundishwe kuishi kijamaa, maisha yetu kuyajua, ama sivyo patatokea matata wawili hawa wakutanapo.
Lakini Tukija katika sehemu ya falsafa. Falsafa tunasema kwamba ni mwelekeo wa imani ya msanii juu ya jambo fulani. Katika tamthilia hii msanii anaamini kuwa maisha mazuri yanatokana na kuishi kijamaa, kwamba matatizo yote ambayo yanaikumba jamii yataweza kufanyaje, yataweza kuondoka kwa watu kuishi kijamaa, ambapo watu wataweza kusaidiana na kuheshimiana. Inaonyesha kwamba kule kutoishi pamoja kijamaa kumeweza kusababisha matatizo makubwa sana, kama vile kukosekana kwa elimu, huduma nyingine za kijamii na mengineyo. Katika sehemu nyingine ni sehemu ya mtazamo. Mtazamo ni jinsi msanii anavyoona maisha kwa kuzingatia hali halisi ya mazingira ilivyo. Mwandishi katika kitabu hiki ameweza kuwa na mtazamo wa kiyakinifu, kwani anaona kuwa matatizo yanayotokea katika jamii utatuzi wake uko katika mikono mwa wanajamii wenyewe pale watakapoweza kukaa pamoja na kuishi kijamii, kuishi kijamaa, lakini pia watakapoweza kuelimishwa. Msimamo wa msanii, msanii ana msimamo wa kimapinduzi. Kwa nini tunasema kwamba ana msimamo wa kimapinduzi? Ni kutokana na kuishauri jamii kubadilisha mfumo mzima wa maisha na kuishi kijamaa ili kutatua matatizo ambayo yanazikinzana jamii. Hapo tutakuwa tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ambayo ni maudhui. Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatilia hili somo letu la leo. Ni kuombe usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa unapata matukio kama yatakavyokuwa yanakuja. Kipindi kifuatacho kitakuwa ni kipindi cha uchambuzi wa kazi za fasihi kwa upande wa fani. Asante na karibu tena.